Sio mtu atoe hela mgonjwa apate kula, hiyo hakuna. Nakuta mgonjwa analala kitandani mpaka anatambaa na kajuani.
Hawampi chakula.
Njaa. Gea mtu anatambaa na kama barabarani unamshangaa. Anye mbona mgonjwa amemwacha mpaka anatambaa? Eh? Mgonjwa kabisa ukimpa chungwa mgonjwa mpaka analiokana akongoe mkono. Lakini mtu usaidiwi Gea.
Kwa nini sasa?
Lakini ukishakata roho asubuhi ngongongo anye fulani kafa, mchango 2000 Gea inatoka wakalaki.
Watu wanatoa haraka haraka.
Ukifika kwa mamfiwa, mamfiwa analia, mimi sitaki hela zenu, mimi mgonjwa wangu kafa ndazi hali leo mnakuja kulipa 60,000 mgonjwa. Kwa hiyo mimi naona eti mtu Gea anayuko radhi eti kufa na kuzikana tuchangiane. Hasa kufa na kuzikana, mgonjwa anateketea ndazi ajala toka asubuhi, unamwangalia mpaka katirondo, mchangishane kweli Gea?
Jamani. Kwa hiyo wengine wanakufa njaa.
Njaa Gea. Utakoma mtu, utakuta mtu anaumwa Gea, unaenda kumwangalia. Kila mtu na roho yake alivyoumbwa huruma. Hali imekuwa ngumu. Mimi nishamwona mgonjwa ka kitandani karuka kama mshale kamluka. Wewe kamluka aenda kumwangalia bibili bibili chini.
Kwa nini?
Anaumia. Watu walimnyanyua, anamwambia mule mtumie na kufa. Kinachoniua mimi njaa. Mimi naumwa na kunywa dawa kali.
Si kwa nini hawawapi chakula?
Nakwambiaje utaumwa wewe tena, ndo kama ulikuwa mzima unaita nyodo, kuja kupata homa, utaomba ardhi pasuke. Maana mtu akija kuangalia anamalizia maneno. He, Mungu jamani, hivyo wewe ndio umekuwa hivyo. Umekuwa kama ubao, mgonjwa ageukia ukutani. Geukia huku mwenzangu anakufuata kule ukutani. Hawe niangalie jamani. Cheki macho alivyokuingia. Ka ndio wewe ulikuwa unapita na laba unatamba mtaani. Yaani gia mpaka yani mtu mgonjwa anasemwa kabla hata hajafa anapewa matukio yake duniani mpaka kwa hela anapokwenda tujue anapata adhabu gani.
Da.
Kwa hiyo watu wanamsema mgonjwa mpaka anakufa. Mesha na mgonjwa akasema mbaya kaguna. Akafumba macho akakiingiza kiini kwa ndani, wale watu mbio. Kafa kafa nafaka tuka nafaka tuka. Watu wamekimbia tunamchunga.
Jinsi maneno walomwambia.
Kwa sababu nikwambia kila mtu binadamu alivyoumbwa. Kuna mwingine anapokuwa binadamu anajisahau, ana nyodo. Na sio kule kwetu mtu akipata hela mlevi anaweza akakunyodoa gea paka akashangaa. Wewe maskini, wewe una hela wewe. Ngoja nimpate lazi. Unamfuata kitandani sasa hizi. Samee. Samee mwenzenu. Sikujua mie. Kwa hiyo kwetu gea mtu anapumwa anafuatwa live. Pale kitandani. Hawe unaendeleaje? Kimya. Usilie, ndio mjuage kwamba duniani tunapita. Cheki ndugu yangu ulivyokonda. Mgonjwa paka anageuka pembeni. Jamani paka umetoka mkia. Mpaka wale wana ndugu basi mwache. Tamtia pressure huyo. Aka. Yaani hivyo. Au mtu akiona asemi labda kwa chumba cha mgonjwa sio kile pale, wanakuja dirishani. Jamani atapona kweli yule maradhi aliyompata.
Tena mgonjwa anasikia.
Unashangaa mgonjwa wako anapiga ukiuliza nini? Uliza dirishani.
Arusha kidole.
Ukichungulia wao. Jamani vipi? Akasema tunaongea yetu ndugu yangu. Kwani vipi mgonjwa analia? Kazidiwa Wagonjwa mpaka wanajificha chini ya uvungu akaona watu. Yaani huku kusingama. Yaani mtu anakuja kukusimanga gea akija kumwangalia mgonjwa wako. Yaani hiyo kutokana na nini? Yaani watu wa huko wanapenda kusimanga watu. Au mtu anakuja na vichungwa na vile mgonjwa. Vipi mkula? Mmekula. Kama hujasema ndugu yangu, dunia hali ngumu ndugu yangu. Toka asubuhi unaonekana mtu mgonjwa roho inamuuma, anampa mtu anampa machungwa anamsema, unaona ndugu yangu chungwa nimeitoa, liandike hili. Niandike kabisa jirani yako nimekupa machungwa matatu, ndizi mbili. Mkiponaga je mnajisahau. Yaani mtu anaposemwa gea. Yaani mtu anasemanga mpaka mwenyewe roho inauma, unajisikia uchungu jamani. Ka
Hasa mtu akishapona kama hivyo.
akipata ndo atajifunza, lakini kabla ya hapo akili mtu ndo anasemwa. Mtu alipata kifua tu, ugonjwa TB. Mtule kaumwa gea, watu wanaenda kumwona. Unajua mgonjwa wa TB ana hasira. Anaweza kupuka kabwata ovyo tu. Akisi mtu unamvumilia. Yaani mtu akibwana anatokea mtu kwa ndani. Bwana we, usitufokee. Umevuta misigara yako mwenyewe, umepata kifua mwenyewe. Umenielewa? Na wewe uso wako unaonekana dunia ushagana nao. Nakuta mgonjwa chini. Baba we, baba we. Be wise sida, nimeambiwa be wise sida, bila kufa jamani. Na ugonjwa kule ukitaka kumtisha tuambie hivi, mbona kama macho yako kiini chako kiza? Weye halali huyo. Anye. Anye anaita. Kwa hiyo kwa kutishana. Yaani kule ukiwa na mgonjwa wako kuna watu wanakuja tu. Awe mradi tu mgonjwa asikie. Awe mbona tuangalie usoni? Maana sisi tunajua dalili ya mtu kama kuangalia usoni huyo hana uhai.
Andaa.
Unasikia yule mgonjwa, mimi siwaangalieni. Mimi mbona nawaona?
Wewe hata utuone, wewe unaona kama unatuona, lakini sura yako haishirikiani kabisa na dunia.
Jamani.
Gea mgonjwa ana kazi ya kulia usiku kucha. Mimi nakufa mie, mimi nakufa mie. Wewe kumbe wao wanapambisha tu.
Watu wabaya.
Yaani watu wabaya mali tu akuharibie. Tu amana mtu kalazwa, watu wanakwenda kumwangalia, lakini mtu anaenda na daftari. Mgonjwa, niangalie kama utakopo hai. Unikumbuke kwenye kumbukumbu yako nimekuja kuangalia.
Ha?
Maana mkiponaga nyewe mnajifahamu, mwajua alikuja kuangalia hospitali. Vidizi vyangu viwili, juisi changu cha embe, nimekuja bibi. Umeniona? Mgonjwa anasema akiwa kitandani, nusura yake afe. Akipona maneno anayo vile akipona.
We.
Lakini akifa anaomba maskini we. Hawezi kutulipa fadhila, ndo kashakufa hivyo. Huku kwetu mtu anapompekea mgonjwa kama vyakula kuna daftari kabisa. Zai kaja na machungwa yake. Fulani kaja kama vile mnavyoenda kutunzana na kulipana.
Mm.
Na sisi huku kwetu mgonjwa unampa vitu na yeye unapoumwa akuletee vitu.
Ah.
So tena nakaja kwa kita naye pale, tena afanya kwamba hivi, angalia huku, unaangalia ukuta ndo umeletwa na ukuta. Mpaka manesi wanatushanganye vipi?
Mm.
Mbona mnamchagua mgonjwa wako? Zangu hali ngumu. Mimi nimeleta vitu vyangu na jina langu naandika. Kwa pale mgonjwa anaambiwa. Na kama alikuwa na mapungufu anapewa pale pale.
Pale kitandani.
Pale pale kitandani. Alafu kingine ambacho kinatusikitisha sisi Gea, unapoumwa, wakishakuona ndugu zako washakuchoka na kuitia ustazi.
Mm.
Au mama kama mwanamke aje kukutia mawaidha. Sasa ile mawaidha unakwenda unalia mpaka unapukuchuka unakufa.
Kwa nini?
Hivyo unauma laga laga, mtu anakuja kuambia hivi kwamba dunia iko wapi? Ulikuwa unaambiwa uswali, uswali tena. Unakuta yule mgonjwa hata kama alikuwa anakunywa dawa tena anasusa, ana kazi ya kulia, anatisha.
Sasa kwa nini wanawaletea watu wamwambie maneno hayo?
Wanakutisha, yaani una kazi ya kutishwa.
Sio mtu anakutishaje wakati unaumwa jamani.
Hata kuna mgonjwa alikuwa mke shoga yangu. Alikuwa galaga laga. Akamwambia mwiteni mtu wa dini ampe maneno yake.
Ha.
Tunamwona akanyanyuka kashika ukuta.
Eh?
Anaenda kutia uso, ushachelewa. Unatia uso sasa hivi.
Ile swali.
Yaani unasanifiwa ndio. Yaani unakuvizia uko laga laga. Unafuatwa, mja. Ulikuwa unakota kunywa mapombe, mja ulikuwa hutaki kuswali.
Mm. Mm.
Sasa kiko wapi? Kusikia staki mie. Mgonjwa analalamika. Staki mawaidha. Hutaki vipi? Hutaki vipi? Gea dakika na mgonjwa anachechema chechema ashika ukuta. Unaenda wapi? Nataka kwenda kutia maji. Ushachelewa, ina nitatoka la. Yaani mnavyokatishwa tamaa na maneno makali gani anayopewa. Yaani kama wewe Mkristo ataenda kutafutwa mtu pale, mchungaji analetwa. Mgonjwa afikia anaumwa, mchungaji ana kazi ya kupiga kwenye makabati. Yesu pa! Mgonjwa ashika masikio. Anachukua mikono kwa chini. Yesu! Ashika kikichwa kana nabii. Mgonjwa mpaka anainama chini. Yaani mgonjwa baada ya kupona anazidi kuzidiwa. Wanavutishwa kijiweni kwa wagonjwa kijiweni wanavutishwa.
Kwa nini wanafanya hivyo?
Hiyo ndio hiyo ukipona unadisia kijiweni. Kaa nyewe wabaya.
Mm.
Yale maradhi kuniletea watu wa dini mimi kwa sababu gani? Ai, ndio vizuri vya mkomege mkumbukege Mungu. Kwa hiyo ndio ninavyofanya shoga yangu. Mpaka wagonjwa wanakimbia. Wakishagonga hodi, mgonjwa akishasikia salamu aleikum.
Yeah.
Ndaende chooni.
Mgonjwa.
Nenda chooni. Ah, kama chooni tulia hapo pate mdawa yako ya maneno. Kwa hiyo utakutagea mgonjwa anaumwa lakini anajikaza anaenda kutafuta kikopo anatia uzu.
Yeah.
Kikopo kinyanyua chali. Baadaye ampe moyo pale pale mtu anambia hivi, wewe tena ushachelewa. Yaani ndio hivyo. Kwa hiyo wagonjwa hawapewi moyo. Ndio maana unaweza kukuta gea mgonjwa umemuona asubuhi mzima, jioni laga laga anapakuza kwenye bajaji hapo hospitali. Na kabla hajapakuza kwenye bajaji, mwiteni mwombeaji. Leo tutamaliza hata kama ukifumba macho. Dunia kama umefanya vibaya, ahela ni adhabu. Mgonjwa anaenda machini, mgonjwa anakoza kulia, wanaomba apone wagonjwa kijiweni, naomba nipone beta swali. Ushachelewa.